Matatizo ya mitambo, lakini kila kitu imekuwa shwari. Mvua hizi nakwambia, yani zinaharibu kila mahali. Nafikiri unaona UDART tu. Jangwani imetokea umumu ndani. Lakini ndio tunaendelea. Tulikuwa na maongezi na Shaffi Dauda kuhusu Ndondo Cup, maandalizi, na swala la mwisho ilikuwa amejitayarishaje mwaka 2019 kuwa tofauti na miaka mingine. Niko na Shaffi Dauda na Hassan Ngoma. Kama ndio kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani ni Clouds 360 na tunazungumza masuala ya michezo. Karibu.
Asante. Nilikuwa na kuelezea mojawapo ya mabadiliko tuliyoyafanya katika ku complement lengo mama la mashindano. Mashindano ni kwa ajili ya kutengeneza platform kwa wanamichezo na wachezaji wenyewe na mchezo wenyewe ili iweze kusaidia na kuboost maendeleo ya michezo hapa nchini.
Yeah.
Hiyo ndio lengo kubwa. Na katika hilo, wakati tunaanza ilikuwa ni tournament moja ambayo baada ya kufanyika kwa miaka 4 tukasema mwaka wa 5 tujikite zaidi kwenye kutengeneza miundombinu ya kuendeleza wale vijana. Tuka introduce tournament ya under 15. Nafikiri mnakumbuka mwaka jana ile Ndondo Academy ambayo ilifanyika kwa mafanikio makubwa, na moja ya mafanikio hayo ni mchezaji bora wa mashindano yale alipata sponsorship ya kwenda kufanya majaribio kwenye klabu ya Besiktas ya nchini Uturuki.
Ndondo Academy.
Na nimeona watu wengi sana wakiulizia maendeleo yake, maendeleo yake. Kwa mara ya kwanza leo nitazungumzia hapa issue yake hiyo, sio? Lakini pia kama sehemu ya maendeleo, unapoanzisha tournament under 15 mwaka, ina maana hiyo tournament itaendelea kuwepo, sio? Lakini jiulize, hao waliocheza under 15 mwakani hawezi kucheza under 15 tena. Umeelewa vizuri? Sasa katika kuwatengenezea mazingira ya kuwaendeleza zaidi kabla ya kufika kwenye ile tournament ambayo ya Senior Ndondo Cup hapa katikati, kutokana na mfumo wa kumwendeleza mchezaji katika njia sahihi hadi kufikia kwenye ile level ya senior. Kwa hiyo mwaka huu tutakuwa na mashindano mengine ya U17. Mashindano ya U17 yatafanyika kuanzia katika ile raundi ya pili ya hatua ya makundi ya timu 32. Kwa hiyo tuna timu 32 za vijana chini ya umri wa miaka 17 katika mkoa wetu wa Dar es Salaam ambazo zitakuwa zinacheza sambamba na yale mashindano makubwa. Kwa hiyo tulikuwa tumezoea ulikuwa tunazungumzia saa 10 mpaka 12, lakini mwaka huu tutakuwa tunaanza saa 8 mchana kwa sababu ya U17.
Mpaka yeah. Kwa sababu hao U17.
Kwa hiyo U17 watakuwa wanaanza mchana, wakimaliza ndo inaingia mechi ya ile kubwa.
Okay.
Wakati huo huo U15 wao watakuwa wanaendelea katika viwanja vya JMK Youth Park, maeneo ya
U15.
Kidongo chekundu.
U15 Kidongo Chekundu.
Wote wanaenda kwa pamoja.
Inaenda kwa pamoja kwa sababu U15 unazungumzia wanafunzi wa shule za msingi ambao mwezi wa 6 ndo wanakuwa wapo likizo. Kwa hiyo kipindi hicho cha mwezi wa 6, kipindi cha likizo, mashindano huwa sio marefu sana. Ni yanafanyika ndani ya muda ule ule wakiwa likizo, yanamalizika. Lakini fainali haitamalizika mapema. Tumepanga mwaka huu tuwe na wiki ya fainali za ndondo ambayo kwa sababu sasa hivi tutakuwa na tournament tatu.
Yeah.
Kwa hiyo ile wiki itakuwa na activities nyingi ikienda sambamba na hizo fainali tatu. Kwa hiyo tutaanza na fainali ya U15 katika wiki hiyo ya mwisho. Alafu tutakuja na fainali ya U17, alafu tutafunga na fainali ya Ndondo Senior.
Hizo zote sana na zawadi wanapata nini? Wakati na U15 wanapata nini kufika finali, U17 wanapata na hawa seniors wanapata nini?
Unajua zawadi ni kitu ambacho kinawekwa kwa ajili ya ku motivate na kutengeneza hamasa ya jambo husika au shindano husika.
Mko motivate ndio.
Kwa hiyo kwa U15, nianze na U15. U15 hatu encourage zaidi kuweka zawadi zile ambazo tumezoea za hela, sijui nini na nini.
Za hela sijui nini.
Wale ni watoto wadogo ambao tunawajenga. Kwa hiyo zawadi zao wale ni kuwapa zaidi equipments. Kwa hiyo wale wanaofanya vizuri sisi exactly mipira, viatu, shin guards, bibs, jezi na mipira ya kutosha, ili Wachukue vile vitu warudi navyo kule, waenda wakavitumie kwa ajili ya kuendelea zaidi.
Boot, kit, mpira, nini, shinga. Mitaani. Sawa sawa. Hiyo kweli.
Hivyo hivyo kwa U17 pia.
Mm.
Kwa wao it's a more of kuwapatia,
U17 hata kidogo pocket money hawapati.
Mtoto chini ya miaka 17 ni mtoto 16, 10 bado mdogo.
tunapatia vifaa kwa sasa hivi. Ni bado mdogo.
Okay.
Hata wewe mwenyewe shule mtoto wako umuencourage aende na hela shule.
Ukianza unaanza kumpa mahela na miaka 10.
Nilikuwa nafikiri tu hiyo U17 hata kipocket money kidogo.
Hapana, hapana.
Hapana.
Ehe.
Wao wanatengenezewa vitu vya kuwasaidia kwenye miundombinu.
Vya kuendeleza.
Mm.
Sasa kwenye senior hiyo ndo tumekuwa tukitoa zawadi kubwa, sio?
Mm.
Kwa mwaka huu kutakuwa na ongezeko. Unakuwaga miaka miwili zawadi inakuwa ina stack.
Yeah.
Huu ni mwaka wa tatu, kwa hiyo kwenye Ndondo senior inaongezeka kutoka milioni 10 mpaka milioni 15 kwa bingwa.
Inaongezeka.
Hatari kabisa.
Alafu
Wewe. Timu bingwa milioni 15.
milioni 15, alafu kutakuwa na milioni 7.5 kwa timu itakayoshika nafasi ya pili.
Okay. Mhm.
Kutakuwa na milioni 3 kwa timu itakayoshika nafasi ya tatu.
Okay.
Kuna milioni 2 kwa timu itakayoshika nafasi milioni 2 kwa timu itakayoshika nafasi ya 4. Umeelewa? Alafu zile timu 4,
Huwa mna kawaida ya kupatia mpaka timu ya 4?
hapana, ni mwaka jana tuliipatia milioni 1.
Oh, mwaka huu itakuwa tofauti.
Kwa mwaka huu ndio maana kuja milioni 2 timu ya 4.
Mm.
Ila hakuwepo na utaratibu wa kuzi award zile timu na zilizoingiza hatua ya robo finali. Kwa sababu zile timu 4 ni zile ambazo zimefanikiwa
Mm.
Ndio ameingia nusu finali.
kuingia nusu finali.
Okay, okay.
Mm.
Kwa tunaamini na zile 4 zingine ambazo zimefika robo finali na zenyewe zinahitaji kupata walau kitu. Kwa hiyo zile timu zote 4 zitapata milioni moja moja.
Okay.
Kwa hiyo incentive ya 16 ni kuwa na uhakika kuingia hatua ya makundi.
Sio mbaya. Mm.
Yeah.
Yeah.
Ukiingia quarter final zaidi ya hatua makundi unapata at least milioni 1.
Atlangalau ka milioni 1.
Shafi,
Yeah.
Sasa niulize, samahani, kitu watu walikuwa washauliza sana.
mimi
Kwa hivyo ukiingia quarter final upate milioni 1, uingie semi final huwezi pata milioni 2, alafu upate ile kitu huwezi pata joint au unapata tu ile ya juu basi tu. Nikimaanisha hivi, umeingia robo finali, si una uhakika wa milioni 1 ukishinda?
Milioni 1.
Si ndio zile timu 4 zinapata kila moja milioni 1. Sawa eh?
Ukiingia nusu finali?
Sasa tuseme na nusu finali unapata ngapi?
Nusu finali tutapata milioni 2.
Milioni 2.
Kwa hiyo ina maana inaongezeka milioni.
Ehe, kwa hivyo hapo unaweza, hapo si isha kwa milioni 3 au?
Milioni 2.
yaani uchukue ile kule uje uchukue na huko.
Alafu wewe usubiri upate.
No, no. Kuna yani ngoja nimueleweshe vizuri.
Yaani anamaanisha bibi hivi.
Ukiingia robo finali sio milioni. Ukiingia nusu, sio?
Ushaichukua chap. Mm.
Yule anayeshika nafasi ya 4 sikaingia nusu, anapata milioni 2. Kwa ana ongezeko ya milioni nyingine ya ziada. Na yule anayeshika nafasi ya tatu anapata milioni 3, kuna ongezeko ya milioni 2.
Sawa.
Bibi amekuelewa. Bibi alichokuwa anamaanisha kwamba ni kwamba
Umeelewa?
Nimekuelewa.
ile mbili yangu ilikuwa imepangwa na bing kwamba nimeingia kwenye 8 nipewe na ile moja ya kule. Anambia
Ndio ile kihesabu ndio iko vile vile.
Hiyo ndio nilikuwa namaanisha.
anapenda hela huyu mama. Shafi msaidie.
Nimeshaelewa.
Ninachotaka kuelewa mimi Shafi ni falsafa ya mashindano.
Ndio.
Swala la zawadi vitu gani hivi ni vitu tu vidogo vya kawaida. Mimi nataka falsafa ya mashindano kwamba tunapokuwa tumeanzisha ndondo, filosofi yake ilikuwa ni kutambua mpira wetu wa kitaa, kuweka kwenye urasimi, lakini
Kurasimisha.
pia na kuonyesha namna ambavyo huu mpira unaweza kutoa vipaji vikasogea mbele. Hii dhana, hii falsafa hii. Mimi natamani hapo hapo tu tukae hapo hapo kwamba je, tunaendelea kufanya kwa miaka hii falsafa inafanikiwa, inapata mafanikio ya kwamba kuutambua mpira wa kitaa, lakini kuweka kuwa rasmi na kutumia kama ni platform ya kupata vipaji na kwenda mbele. Hii dhana, hii falsafa hii inafanikiwa?
Inafanikiwa kwa kiasi kikubwa. Na kukupa tu nakumbuka miaka 4 iliyopita kwenye msimu wa tatu wa Ndondo Cup. Msimu wa 4 wa Ndondo Cup. Mwaka wa 4. Tulifanya kitu kinaitwa combine ya Ndondo. Umeelewa? Ile combine ilikuwa ni timu iliyokuwa inajumuisha wachezaji waliofanya vizuri kwenye msimu. Ilikuwa na wachezaji 30. Baada ya ile combine tukaiandalia mechi za kirafiki, wakacheza mechi na timu za ligi kuu. Lengo ilikuwa kwanza, kwa sababu falsafa sikuwapa platform, tunaamini kuna wale ambao kwa sababu wanakuja makocha, wanakuja wadau, wana pick from random.
Yeah.
Mm.
Lakini katika kuendelea zaidi kutengeneza njia ambayo ni clear njia. Ile combine wanacheza na African Lyon, wanacheza na Majimaji.
Timu za
Kwa hiyo Zile timu zikicheza nao wale zinawaona wale Combine, wakachukuliwa wachezaji. Na miongoni mwa wachezaji waliokuwepo kwenye ile timu ya Combine ya mwaka 2017 ni mchezaji Alisonso. Alisonso sasa hivi ni unazungumzia mchezaji ambaye yuko na timu ya taifa Tanzania, ambaye through ile timu ya Combine ilicheza mechi uwanja wa Bandari, alikuwepo Selemani Matola na Amri Saidi wakati huo wakiwa makocha wa Lipuli, wakamchukua kumpeleka Lipuli. Akacheza Lipuli ikiwa daraja la kwanza, akaipandisha ligi kuu. Ndo alipopata nafasi. Yaya Zaid yeye alikuwa kwenye ile timu Combine, akapata platform. Mimi nakumbuka siku hiyo kwenye uwanja wa Kinesi, mmoja wa wakurugenzi wa klabu ya Azam FC, Yusuf Bakhresa alikuwepo uwanjani pale, akamwona Yaya Zaid tofauti na yule Yaya Zaid ambaye alikuwa anamjua, ingawa alikuwepo kwenye timu ya academy ya Azam. Alimuona kwa ukubwa akasema, kumbe mchezaji ni mkubwa kiasi hiki, mimi sikuwahi kuwaza. Baada ya pale akaingia timu ya kwanza. Umeelewa? Timu ya kwanza ya Azam. Baada hapo nazungumzia mchezaji ambaye ameenda anacheza nje.
Labda niangalie.
Yuko pia yule kijana wetu ambaye nimeona juzi akipiga na akatupia Mbeya City. Nani anaitwa yule?
Idinado.
Yeah,
Idi, yeah.
Idinado ni
kwenye mwaka jana ilitokea.
Anatandika mpira hatari sana.
Idinado.
Okay.
Yeah, sasa ambaye alitokea ndio yule alitoka Misosi.
Misosi.
Nakumbuka hiyo story, lakini acha niulize hapa. Nataka kujua tofauti ya Ndondo Cup na hizi cup zingine ambazo zina tap into talent. Nini ndio inakuwa tofauti? Kuna hizi zingine ambazo zina Coca-Cola, sijui nani, Copa nini, hizo zingine zote ambazo zinafanya hivi. Nini ambayo inafanya Ndondo Cup iwe tofauti na hizi zingine?
Cha kwanza kabisa ni kwenye organization na katika kuhakikisha lile lengo linalotarajiwa linatekelezwa vile ipasavyo, na hiyo ndo inapelekea kuongeza thamani ya tournament na uthamani yake inapelekea kuaminika, na ikishaaminika maana yake inakuwa ni jambo kubwa ambalo linagusa wadau wote. Na jambo lingine ambalo nafikiri hatukulizungumza kwa kirefu, sio tu ndondo ilikuwa ni kwa ajili ya kutengeneza platform ya kuscout na kuibua vipaji, lakini pia kama umefuatilia vizuri inasaidia kupush ajenda za serikali vile vile kwa namna moja ama nyingine. Vijana walio wengi ambao kwenye msimu wa ndondo wanakuwa sehemu ya msimu, wana through Ndondo Cup kama platform inasaidia kwa kiasi kikubwa kwenda kusupport ajenda za serikali zina hasa katika upande wa vijana. Serikali inapambana kuwaelimisha vijana kuachana na matendo maovu, kuacha kutumia madawa ya kulevya, kufanya vitendo ambavyo si vizuri katika jamii. Kwa katika ule msimu, kumbuka hizi timu zinatoka katika maeneo kwenye hoods tofauti tofauti. Timu ikija na wachezaji 20 inakuja na kijiji chake.
Na mashabiki 200.
Kwa katika ule msimu tunaamini kwa kiasi kikubwa inasaidia pia kupunguza matendo maovu mitaani, kwa sababu focus ya vijana katika mitaa mbalimbali inakuwa imeelekezwa kwenye michezo. Na sisi wote tunajua michezo ni nyenzo mojawapo ambayo inatumika sana katika kuwaunganisha watu
Unaweza kutuma message kabisa.
Kuwaleta vijana pamoja. Lakini pia mwaka jana ilikuwepo usichukulie poa nyumba ni choo, kampeni ya kitaifa.
na kutuma message vile vile. Exactly.
Alikuwa anataka kusema kwenye udhamini inakuwaje, kwa sababu napata watu wengi message.
Kampeni ya kitaifa.
Kwa mfano ukinifikia mimi nimekuja pale Kinesi, nikipata message naweza kuenda kuambia watu wawili watatu. Hawa watu wawili watatu naweza kuambia watu wengine wawili watatu. Umeelewa? Sasa ukifikiria kwa kila mmoja ambaye anataka Kinesi aende kumwambia mtu mwingine. Kwa hivyo kwenye udhamini tunawezaje kutumia fursa hiyo kwenye kuhakikisha kwamba tunapata udhamini mkubwa zaidi? Options ndio zipi? Kwa sababu najua kuna labda wadhamini wanaangalia sasa hivi wanaona hii ni kitu ambacho inaweza kuleta biashara.
Ni kweli ni opportunity kubwa. Mimi nikupe mfano mmoja.
Yeah.
Sisi mwaka huu kutokana na ile potential tuliyoiona kwa vijana, tuliona opportunity kwa makampuni yanayofanya beverage. Umeelewa? Makampuni ambayo yanatengeneza, yako mengi sana, wanatengeneza hizi juice, hizi soda, maji.
Yeah. Maji.
Umeelewa eh? Na ukiangalia mechi moja ya ndondo kwa wastani inaingiza watu katika round ya hatua ya makundi inaingiza watu sio chini ya watu 3,000.
Yeah.
Ukienda kwenye round of 16 sio chini ya watu 4,000, 5,000. Kadri inavyosogea mbele watu wanaongezeka zaidi mpaka kufika nusu finali sio chini ya watu 8,000, 9,000, 10,000.
Wanakuwa wengi zaidi. Mauwanja yanatapika yale.
Fainali ndio usiseme, watu zaidi ya 15,000. Kwa hiyo unaitumiaje ile nafasi kwa ajili ya kupush, na kama sio kupush tu, lakini kwenda kutumia ile nafasi kwa wale vijana kwenda kutest hiyo product, kwa sababu product nyingi zinapambana sana kuziingiza sokoni na yako makampuni mengi ambayo yanatengeneza bidhaa nyingi zinazofanana. Kwa sisi watumiaji wakati mwingine tunakuwa na muda, hatupati muda wa kuvitumia zile product nyingi, sio? Kwa hiyo akitokea mmoja akaiona ile opportunity, akahakikisha anatengeneza mpango wa zaidi ya achilia wale, na hapo tulikuwa tunazungumzia wale wanaokuja uwanjani tu zaidi ya watu 100,000. Lakini wakati wa msimu kuna wengine ambao waji uwanjani, lakini ule msimu kwa namna moja ama nyingine unafikia.
Unawafikia
Kwa hiyo kama ulivyokuwa nasema, ni sehemu ambayo inatumika kusend message, sio tu Dar es Salaam, kwa sababu hizi product zipo across the country, na wakati wa msimu watu wengi wanafuatilia nchi nzima. Unafikiri ni how much utakuwa umetengeneza awareness, ni how much utakuwa umepush hiyo product yako kwenda kwa watu wengi wakati huo.
Kuna swali nyingine, samahani hasa, kuna swali nyingine ambao huwa nimeulizwa sana na wanauliza hadi kwenye messages na huwa nasahau kukuuliza, yani kiofficial nafikiri itakuwa nimetuliza kiu ya wengi.
Shafi
Mbona Ndondo Cup haionyeshi Clouds? Nafikiri ndio swali la msingi sana. Watu wanapenda kuuliza hatuoni Clouds, especially wakati sisi tuanza ku support team. Tunaanza sijui kama vile misosi, mbona hatuoni sisi Clouds? Sasa hilo swali utapata jibu.
Sorry, na tulikuwa tunafanya na ilikuwa inaonekana through Azam mwaka juzi, sio?
ya mwaka juzi.
Mwaka jana tulifanya production kuanzia round ya kwenye quarter final. Ilikuwa mechi zinaonekana through Clouds TV. Na mwaka huu tutaongeza idadi ya mechi.
Yeah.
Tunajua kwamba demand ni kubwa nje, sio watu wote wanaweza kuja viwanjani.
Yeah.
Kwa hiyo mwaka huu kupitia kwa Bwana Ray tumeshatengeneza mipango madhubuti kabisa kwa ajili ya kuonekana kwenye TV. Lakini pia tupo kwenye mazungumzo ya mwisho na nisingependa kutaja jina, moja kati ya makampuni makubwa kabisa ambayo yanafanya broadcasting ya mpira, sio Tanzania.
Nilikuwa nataka kuambia mbona hamu approach au kwa sababu saa zingine mimi naonaga local Ndondo Cup huko kwenye hizo nini hizo stesheni za nchi zingine hapa hata hazijulikani hizo ma local teams zile, unajua ni ndio hiyo ni ndondo hasa, lakini unapata airtime pale mpaka hata wana nini kwa lugha yao.
No, wakati mwingine mimi nafikiri ni pia wahusika kuangalia. Unajua sisi kazi yetu ni kutengeneza product. Product kisha kuwa tayari ipo, wapo wadau wengine ambao wanatakiwa waione ile product na kuja wakati mwingine kutoa approach, sio? Na ndio maana nikasema ile ni wewe kama ulivyoona ni exclusive content ambayo inawalenga walio wengi hawa ambao ni mass, sio? Na hata hao ambao nakwambia ni kampuni kubwa ambayo inaonyesha mipira michezo Afrika, wamekuja na sasa hivi tulikuwa kwenye discussion ya sehemu ya production tu, kwa sababu wana quality ya production yao wanahitaji.
Wanahitaji.
Kwa ndio hiyo ilikuwa inafanyiwa kazi, nafikiri kikamilika hiyo bila shaka itakwenda huko na tutatangaza rasmi, lakini at the meantime Clouds ni uhakika.
Shafi kwenye mashindano yale, vivutio ni namna ambavyo timu zinafanya zile mashups na wachezaji kuingia huku, particularly wa timu ya taifa, timu za ligi Premier League wanaochukuliwa kama kule kule kunogesha na nini. Lakini jambo linakuwa wakati mwingine na mvutano, watu wanasema kwamba je, wachezaji ni wangapi? Wangapi wanaruhusiwa kuingia kutoka timu za ligi kuu? Wangapi wanaweza kuwa hivyo? Hebu litolee ufafanuzi ile la mashups za wachezaji hasa wanaotoka, hii inakaje na utaratibu uko
Ligi kuu. Utaratibu ni kwanza, swali lingine pia wengine kwa nini wachezaji wa ligi kuu wacheze? Hilo nakuongezea na yenyewe nitalijibu hapo hapo. Kanuni zinasema wachezaji wasizidi watano wanaocheza kwenye timu moja, wanaocheza ligi kuu, na wanaobaki wote katika wachezaji 20, wachezaji 15 wawe loko au ambao ndo kwanza wanatafuta nafasi ya kutoka.
kwenye klabu moja ligi kuu.
Umeelewa?
Nafikiri nimekujibu hiyo idadi ya wachezaji.
Yeah, lakini kabla hujasema ya ligi kuu, lakini pia kuna kitu kinatushangazaga kwamba okay, mfumo wake ukoje? Mwaka huu tunamwona mchezaji alikuwa anachezea Ndondo, mwaka kesho yuko Farujeuri, mwaka kesho kutwa yuko Kekofani. Mbona hatuelewi? Yaani ikoje?
Sasa hiyo
Imetengenezwaje?
Au inapangwa mtaani
sasa si ndio
Au ndo Ndondo
mtaani hiyo.
sasa huo si ndio mfumo wa mpira?
wenyewe ndo?
Ushakuwa na mchezaji anachezea klabu moja maisha yake yote. Ni wachache.
Yaani kwa maana kwamba nilikuwa namaanisha kwamba je, wanasajiliwa kwa maana kwamba hizi timu zinakuwa na usajili wa wachezaji?
Wachezaji wanahama. Yaani mfumo wa ndondo hakuna usajili rasmi.
Ah.
Yaani hakuna usajili.
Ni kwamba ikishafika Ndondo bwana tafuta wachezaji wao 20.
Ikifika timu zenyewe wanatafuta wachezaji wao, wanajua wenyewe namna wanavyo wa maintain wachezaji wao.
Na makocha pia. Kuna yani chochote ambacho kinarasimishwa.
Na makocha, na makocha. Ndio ndondo yenyewe hiyo.
Mchezaji anaweza kuhama katikati gani kutoka 16 bora timu yake haikwenda akaingia timu nyingine.
Haiwezekani. Huku kwenye preliminary huku wanacheza. Ikimalizika preliminary tunaingia kwenye group stage, usajili unaanza upi?
Okay.
Kwa hiyo ukishaanza group stage, timu yako ikitoka kwenye group stage ndio msimu wako umeishia hapo.
Ukishasajili bwana
Umeshatoka.
mchezaji hawezi kwenda kwenye
Aami. Kwa hiyo ukishaanza group stage ni
Sasa nyinyi mtajuaje wakati hamjawanoti, hamjawatafuta, hamjafanya
wanawasajili kwa Ndondo.
boss. Sasa sisi wachezaji, kuna wachezaji ambao hatumjui. Kila mchezaji tunamjua.
Kwa nini wa timu za Premier League mnawaruhusu kama ambavyo
Okay. Swali zuri sana. Kuna sababu kuu mbili. Ya kwanza, mashindano ya ndondo yanafanyika off season. Kipindi ambacho hakuna activities zozote, ligi zote zimesimama.
ligi imeisha.
Hizi timu zinazocheza ni timu za mitaa, yani timu za vitongoji. Umeelewa? Farujeuri wanatoka Vingunguti. Misosi wanatoka Manzese pale Tandale, si ndio?
Dale.
Kwa hiyo wakati ule wa wachezaji ambao tunasema ni wachezaji wakubwa wa ligi kuu wana asili zao. Umeelewa? Ni wanatoka maeneo hayo. Kwa hiyo unakuta wanatoka kwenye hood zao.
Na wao wanatoka kwenye hood zao
Kwa wakati ule wenyewe wako nyumbani. Na lile jambo linavyokwenda, ile timu ni timu ambayo ni ya uzalendo ya kitano.
kitaa.
Ndio maana unakuta watu wanajichora, yani wako proud na ile zone zao na maeneo yao. Kwa hiyo mchezaji naye anapokwenda kule anakuwa ni sehemu ya jamii, sehemu ya mtaa. Kwa hiyo wanapoondoka wao wanajivunia yule mkazi mwenzao kwenye eneo lao ambaye tayari ameshafanikiwa, ndio wanaondoka naye kama kiongozi wao, na vijana hao wanaochipukia wanamuona huyu kama role model wao wa mtaa.
Kwenye eneo lao.
Kwa wanakwenda kule wanakuwa wako pamoja. Kwa hiyo ni ngumu kuwatenga.
Kwa nini viwanja ni viwili, Bandari na Kinesi?
Na Kinesi.
Kuna
Why? Kwa nini haipigwi Kimara, haipigwi
nilikuwa sasa kujibu swali, nimekwambia na ni mbili. Hiyo moja. Ya pili ni katika, unajua unapocheza mchezaji ambaye umetoka mtaani
Yeah.
huko hujacheza nani, unakuja unakutana na mchezaji ambaye unamwona kwenye TV. Umeelewa? Leo nacheza naye huyu mtu. Inakujenga, inakupa, inaweza ikakuharibu kisaikolojia, ikakujenga kisaikolojia,
Yeah.
Kujenga ya.
kwa sababu ukimwona unaweza kaogopa ukatetemeka. Ila ukatetemeka siku ya kwanza, siku ya pili
Goli letu Huruma. Goli letu Huruma katuwekea. Hapo tunabeti wakataka kumua golikipa, watu waambia tumemnunua. Hatumnunua. Golikipa kwa ngwembe zile mpira kaweka pale, jamaa kaenda kaugonga. Safi sana goli letu hilo.
Goli la miaka 10 hilo, chama la
Chama la wana hilo.
Umeelewa vizuri eh?
Ndio.
Kwa hiyo ile inawasaidia vijana wengine wenyewe kupata confidence kwamba kama naweza kucheza na huyu, kumbe na
hapo tatuona hapo tunavyoruka.
Ndio.
mimi naweza hata nikacheza daraja la kwanza, nikacheza ligi kuu.
Okay.
Kwa hiyo ndio sababu.
Ona Sam na Hassan, ona tuko hapo tumeamsha.
Hapo tuko tunaamsha hapo chama la wana misosi. Ya, Shafi, hiyo kwa nini inakuwa viwanja hivi viwili?
Ehe.
Kwa nini hivi labda Buguruni, kiwanja kikawa labda kingine Ubungo, nini Kimara, why viwanja viwili hivi?
Yeah. Yeah.
Kwanza katika hii raundi ya hii awali inachezwa kwenye viwanja zaidi ya 6. Ndio maana utasikia Makurumla, utasikia uko Airwing, utasikia Tandika huko Mabatini, utasikia Benjamin Mkapa, utasikia Kinesi, na hivyo ni viwanja ambavyo Dar es Salaam vimezoeleka kuandaa mashindano mbalimbali.
Yeah.
Sawa eh? Na maeneo mengine ambayo usikii unakuta kuna miundombinu ya viwanja, kwa hiyo ni ngumu kwenda huko. Sasa ukirudi kwenye hatua ya makundi ya 32, why viwanja viwili? Sababu kubwa ni kwenye organization. Unajua kwa mfano tuna sponsor wetu Beko. Akishaleta miundombinu ya viwanja akaweka material yake yale ma stadium yale parameters, inakuwa rahisi Na inakuwa ngumu kuyahamisha yale, uyapeleke huku uyapeleke huku, miundombinu yetu haisupport.
Nani yake Peleka huku
Lakini kama sehemu unajua inahitaji security, kwa hiyo ni bora tukafocus sehemu chache ili kuongeza umakini mkubwa na kuleta matokeo chanya yanayotarajiwa kuliko kwenda huku na kule na kule, inasababisha focus inapotea. Kwa hiyo Kinesi kama center ya eneo la huku kwa maana ya Ubungo, Kinondoni, Kawe, si ndio? Na maeneo ya jirani huku maeneo haya yanayozunguka. Alafu Temeke Bandari ni kipande cha huko Mbagala, Ilala, Temeke, Kigamboni na ni rahisi kufikika. Kwa hiyo viwanja hivyo viwili kwanza ni viwanja ambavyo vina support mahitaji ya sponsors, lakini pia mahitaji ya mchezo wenyewe.
ya sponsors.
Ndio viwanja ambavyo at least vinaweza vikahost yale mashindano na kutoharibu ile element ya mashindano kufanyika kwenye woods.
Labda ukinani, hebu umesema utuambie kwanza rasmi ulisema lini mtazindua ile, na umesema tarehe ngapi mwezi wa 5, lakini pili kwa maana ya ule mtanange sasa ule wa 16 bora ule ambao ndo unakuwaga hot ule utakuwa unaanza lini rasmi?
Ile ya kuzindua tu makundi ile tarehe 8 mwezi wa 6.
Hatua makundi mnazindua lini? Tarehe 8 mwezi wa 6. Okay. Wapi?
Hiyo bado hiyo sasa hiyo tukifanya ile draw event tarehe 30 ndio inapangwa draw ya makundi, ile live draw.
Bado haijakuwa
Nani anacheza na nani, nani anacheza na nani, wapi na wapi. Kwa sasa hivi ni ngumu kupanga uwanja kwa sababu hatujajua ni timu zipi zimefuzu na nani na nani watakuwa kwenye kundi gani.
Hiyo nani itakuwa. So far hamasa ikoje mwaka huu kwa namna ambavyo umesha
Ni nzuri. Unajua zamani ilikuwa hamasa tunaitarajia kwenye, unajua imekuwa ikikua. Zamani ilikuwa ukianza ile wakati unaanza ile kwenye nusu finali ndio unakuta hamasa kubwa. Mwaka uliofuata round of 16 kwenye robo finali unakuta ndo hamasa inaanzia pale.
Tayari hapa sasa.
Mwaka wa tatu imeanza round of 16. Mwaka wa nne tukaanza kwenye makundi na mwaka wa tano nafikiri nyinyi ni mashahidi. Mwaka wa sita huu tunaona sasa hamasa inaanzia huku huku kwenye preliminary. Kwa mfano watu wengi wanafikiri ligi imefanya nini? Mashindano yameshazinduliwa rasmi, kumbe bado. Na ni kwa sababu ya hiyo hamasa. Ukienda Kinesi unakuta watu wengi, unakwenda Tandika unakuta watu wengi, ni kwa sababu pia na mashindano yenyewe yameshakuwa maarufu, yashakuwa makubwa. Kwa hiyo kila level zinaonekana ina nani.
Mimi nafikiri turudi kwenye 16 bora. Kumbuka ile ya kwetu ile.
Asa tutaingia huko, tutaingia kwenye amshamsha huko, lakini sasa hivi lakini sasa ilikuwa
Nyie mnaingiaga huko
Ile nafikiri ile ndio ilikuwa nzuri.
hata mimi nimeshaona wani wa mnani watu mitaani Kinesi na watu wameingia.
Yeah.
Sasa mbona mapema mno? Yaani kumbe hata msimu wenyewe
Yeah.
Haujazindua rasmi.
hujazinduliwa. Ya, Shafi, hebu twende AFCON kidogo. Tunaenda Misri. Tanzania tumefanikiwa kwa mara baada ya miaka kadhaa kufuzu kwenda na sisi.
Mipango yetu inakuwaje? Yeah. Mipango yetu.
Vipi?
Tangia mwaka 1970 na ngapi?
Unatuonaje underdog?
80.
80.
Unatuonaje Shafi underdog au unatuonaje AFCON?
Tanzania ni underdog. Na safari inabidi kuielezea kidogo.
Aielezee Shafi kwa sababu tusije
Umeelewa?
Hey, hey.
tukashikana ubaya mwisho.
Yeah, tutaanza kutrend Shafi underdog.
Anza kutuelezea Shafi. Tanzania si ni underdog, tuelezee.
Of course ni underdog. Na mara nyingi huwa watu wanajitoa akili. Mbwiga na msemo wake kwamba ukiwa kuna mtu gani anaye ngariba. Ukiwa ngariba mwanao pia huwezi kumuonea huruma. Umeelewa? Yaani utamtairi tu au utaacha kumtairi kwa sababu wewe ni mwanao.
Kwa sababu ni mwanawe.
Yeah.
Au ukiwa daktari mwanao kwa sababu anaogopa sindano, utamwonea huruma, utampiga sindano kwa sababu ni mwanao.
Yeah.
Kwa hiyo sisi mara nyingi huwa tunashindwa kuangalia vitu katika mtazamo huo, kubaki kwenye uhalisia. Umeelewa? Na kutoendeshwa na mahaba na mapenzi ya kupitiliza. Kwa hiyo ukirudi kwenye uhalisia, ukiangalia Tanzania against timu zingine, Tanzania ni moja ya timu ambazo zinapewa nafasi finyu sana kwenye haya mashindano, na takwimu zinasema hivyo. Ukirudi kwenye mchakato ule wa kupanga yale makundi, zile timu zilizofuzu 16 zilipangwa zile poti nne kama unakumbuka. Poti ya kwanza ni zile timu ambazo zinapewa nafasi kubwa ambazo pia hazikuingia pale kwa kuangalia tu huyu ana jina lake maarufu, no, based on performance, kwamba kwa wakati huo ni nchi zipi ambazo kwenye matokeo yao yalikuwa ni mazuri kulingana na viwango vile vya FIFA ambavyo vinatolewa kila mwisho wa mwezi.
Walifanya kazi. Yes, true, true.
Tanzania ilikuwa kwenye chungu cha 4.
Chungu ambacho kilikuwa na zile nchi ambazo ni
Kidogo azifanya vizuri.
ambazo viwango vyao viko chini. Kwa maana hiyo, hilo ndilo la kwanza ambalo linatufanya sisi kuwa underdog.
Underdog.
Umeelewa? Underdog manake ni zile timu ambazo zinakwenda kushiriki hazipewi nafasi ya kufanya vizuri, lakini haimaanishi kwamba haziwezi kufanya maajabu. Hapo sasa ndo sehemu ndo akasema ya kuelezea kwamba underdog haimaanishi kwamba ukienda kule basi utaenda kupigwa,
Tofauti inavyokuwa. Yeah.
Shafi, ulishiriki hapo wakati zoezi la kupanga draw kipindi kile, kwa namna ulivyoona timu kama Tanzania, namna ambavyo uliona kama ulivyosema msingi wako wa kusema kwa nini watu wanaifikiri kama wachambuzi wanaona Tanzania kama ni underdog kwenye timu za nani, hamasa, maandalizi, utayari, lobbying ulivyoiona pale, tunajiona na kwenye nafasi gani kama nchi?
unaweza kupata matokeo. Draw. Kama nchi kwanza, cha kwanza kushiriki ya mashindano ni mafanikio makubwa. Kama ulivyosema, mara mwisho ilikuwa mwaka 1980, miaka 39
Na tisa ya
Iliyopita.
baadaye iliyopita ndio tunashiriki tena. Kwa hiyo hili ni kuwa nafasi ya hizi nchi 16 ni mafanikio. Tunapokwenda kwenye mashindano tunakwenda kushindana, hatuendi tu kwa sababu hatupewi nafasi twende tu kukamilisha ratiba. Tunakwenda kushindana. Na ikitokea tumeshindwa kupita hatua makundi, tunaporudi huku iwe ndo sehemu ya kuanzia kuhakikisha tunashiriki tena mashindano yajayo. Kwa mimi kwa
Tusirudi tena kwa miaka 39, yani turudi katikati pale.
kwa turudi tena karibu.
Yeah.
Yaani sisi challenge iliyokuwepo sio kwenda kupambana tuwe mabingwa na sisi. Yaani tuhakikishe, mimi nafikiri na TFF na wenyewe wanaliona hilo kwamba challenge kubwa tuliokuwa nao, deni kubwa tuliokuwa nalo ni kuhakikisha na sisi tunashiriki tena mashindano yajayo.
ama mwaka kesho ama mwaka kesho kutwa.
Yale yajayo. Kwenye kufanya vizuri huku, tukishashiriki mara hii, mara ya kwanza, mara ya pili, mara tatu, tunaingia automatically sasa kuwa miongoni mwa mataifa yanayopigania kuwa mabingwa.
Tunaweza.
Okay.
Lakini kwa sasa kila kitu wa kutosha.
Kwa sababu tumeshapata uzoefu wa kutosha.
Tanzania imeshajiandaa.
Yeah.
Wakati tuko kule nakumbuka CAF walikuwa wamefanya maandalizi mazuri sana. Zile nchi zote ambazo baada ya kupangwa yale makundi na kujua sasa mnacheza viwanja gani na miji gani, walichukua zile timu na kwenda kuzitembeza. Walifanya ile feasibility study ya maeneo yote, kwenda kwanza kutembelea uwanja wa mechi ambao watachezea. Tanzania ilipangwa uwanja itacheza uwanja wa 30 June katika mji wa Cairo.
Hii ni ndondo au ni sehemu ya ukweli kweli? Hiyo ni ndondo yao au uwanja huo?
Ndio hapo tutapiga hapo.
No, uwanja wa mpira.
Ah.
Uwanja huu ndo 30th June. Huu ndo uwanja ambao Tanzania itacheza mechi zake huko katika eneo la New Cairo. Alafu baada hapo huyo ni Rais Karia akiwa anakagua pamoja na delegation ya Tanzania vyumba vya kubadilishia nguo.
Yeah.
Hii ndio uwanja utakaotumika. Baada hapo ikaenda kwenye uwanja wa mazoezi. Uwanja ambao utafanyia mazoezi ni uwanja wa timu inaitwa Petro Sports, Petro Jeti, Imidimao.
Petrojet ile ambayo wanacheza nani? Milima.
Labda niulize ni nchi gani ambazo ndo zinafuzu fuzu wakati wote kushinda hizi AFCON?
Ndo nchi ambazo zinafuzu mara kwa mara.
Yani inashinda shida ni kidogo tuwajue ni akina nani.
Of course ni nchi za Afrika Magharibi na Kaskazini.
Kina Ghana, kina nani?
Nigeria, Ghana, Cameroon, Senegal, Guinea,
Nani ndo ambaye amewania ubingwa sana kati ya hizo nchi?
Tunisia.
Misri, Egypt.
Nani?
Kuna mmoja ambaye amechukua zaidi ya mara 2, 3, 4, 5, nani hao?
Wamechukua Cameroon wameshachukua karibia mara tano, Misri wamechukua mara nyingi.
Na wote wapo sasa hivi.
Nigeria kachukua mara tunao wengi.
Tunao. Baby
Hakutoka huko. Na kidogo nasikia underdog. Underdog pressure, underdog.
wote wapo tunao.
Okay, haya.
Kwa hiyo nafikiri hoteli ambayo timu ya taifa itakaa Tanzania mechi zake watakuwa katika eneo linaloitwa New Cairo.
Yeah. Okay.
Kwa hoteli, uwanja mazoezi, uwanja wa mechi, kila kitu kiko sawa.
Shafi, hivi katika level hizi pia kamati za utekelezaji zinakuwepo, kamati za ufundi, tuweza kupigwa jambo tukatandikwa kitu hotelini kwetu, yani katika hatua hizi zinakuwepo
Hakuna mambo.
Kiharufu harufu fulani.
kwamba kama tumeshapagana hoteli yetu inajulikana, sio watu waweza kututengeneza.
Hakuna mambo hayo, hakuna. Wenzetu bana wamepiga hatua, ni professionalism iko juu sana.
Huko ni professionalism.
Ah, hoteli nzuri.
Mpaka hoteli mkaonyeshwa namna, okay.
Mashallah. Yeah, mashallah.
Hii ndo hoteli ambayo watakaa wachezaji.
Ina gym nini kila kitu.
Kila, yani imekamilika, kila kitu kipo pale.
Mwana sema kufanya massage pale bwana vile.
Okay, labda kwa maana ya Tanzania Shafi, tumeandaliwa. Ukitazama sasa hivi kama nchi tumeandaliwa kuyapokea, kuyashangilia, Kutoa support kwa maana ya watu kwenda kushiriki, yani kama nchi.
Kwanza uliza hivi. Uliza hivi, timu ya taifa 360 tushapata sehemu yetu ya kulala na kukaa.
Na Shafi atajibu.
Tuanze hapo.
Naanza kwanza kwamba je, Watanzania ukiangalia tunaenda kushiriki mashindano haya kwa mara ya kwanza baada ya miaka 39. Ukiona hamasa ya nchi unaona kama tumejiandaa tunaenda sasa kwa ajili ya kutafuta ushindi.
Nafikiri watu wengi, unajua kama ulivyosema, mashindano yanafanyika nje ya nchi na sio kitu ambacho kimezoeleka. Tanzania miaka 39 ndio inakwenda.
Tunashuhudia tu wenzetu wakicheza.
Kwa mara nyingi tumekuwa tukikaa kwenye ma TV tukiangalia mashindano mataifa mengine yakicheza. Sasa mwaka huu tumepata nafasi ya kwenda. Kwa hiyo changamoto iliyokuwepo ni namna gani ya kufika Misri. Hilo ndo la kwanza. Watu wengi wanataka kwenda Misri. Umeelewa? Na ndio maana sisi kama Clouds tuliona kuna haja. Unajua mara nyingi sisi huwa tunafanya vitu kulingana na mazingira yaliyokuwepo. Kwa hiyo wakati niko Misri nilijua hiyo changamoto kwamba Watanzania wengi wangependa kwenda, na of course tunapokea message, simu, kwa sababu watu wengi wanatujua sisi tumekuwepo kwenye mambo ya mpira muda mrefu.
Warusi weusi sasa hivi tunakuwa Waarabu weusi.
Inakuwaje? Kwa hiyo tulipoenda kule nikaangalia maeneo, kwa sababu Tanzania sinaenda kucheza wapi, na kama inaenda kucheza mji fulani, ina maana Watanzania ambao wangependa kuja wangependa kwenda kwenye ule mji husika. Cairo ni jiji kubwa. Tanzania inacheza New Cairo. Kwa hiyo kama New Cairo, ina maana hata watakao kuja wale wafikie maeneo ya jirani na uwanja ambao timu ya taifa itacheza, wafikie maeneo ya jirani timu ya taifa itakapokuwa imeweka base yake, ili kuwarahisishia kuingia
Yeah.
Movement, yeah.
uwanjani, eneo ambalo lina mahitaji muhimu ya binadamu akifika pale. Kwa hiyo wakati kwa kule tukatafuta partners wa kule, kampuni ambayo inajihusisha na mambo ya traveling agency, mambo ya tourism. Kwa hiyo tukawaeleza nia yetu ya kuona tunatengeneza mazingira ya kuwarahisishia Watanzania kwenda, ni nini kinatakiwa. Umeelewa? Kwa sababu mambo ya msingi pale ni usafiri. Kwanza ukifika kule watu wanabidi walale sehemu nzuri, usafiri wa ndani,
Malazi, usafiri, afya, masuala hayo, kuna insurance, sijui nani na nini.
mambo ya afya, exactly.
Kuna mbu kule. Kuna denge.
Wapo bwana.
Wanaanza kwanza denge.
Ah, bwana tujue denge wewe.
Wapo bwana. Denge hamna, lakini mbu
Kunaweza kuwa na
Labda
wapo.
denge wa Kimisri.
denge utoke huku ipeleke.
Kweli. Asante sana Shafii. Tukiwa nauliza basi swali letu la mwisho. Safari yetu ya kwenda Misri itaanza lini? Tuanze ku hype hype hapa Clouds, tutafanya nini 360 tunaenda basi.
Mimi nafikiri tuanze tuianze leo.
Tunamaliza. Okay.
Yaani tuianze leo na sisi tutaianza tunaianza leo rasmi
Haya.
Okay.
kwa maana ya kuhamasisha watu na kuwaeleza ni namna gani wanatakiwa kufika kule.
Okay.
Umeelewa eh? Kwa hiyo katika kutengeneza hamasa kama ulivyosema, sisi tunataka tukienda kule kama CMG sisi obviously tutakuwepo na tushafanya logistics zetu zote na timu ya taifa mimi ni wahakikishie kwamba mtakuwepo, nisha kuomba uzima.
Yeah, of course. Piga makofi.
Umeona bwana? Na
Yeah, kwa tuanze hype
Asante.
katika eneo la New Cairo pale kuna eneo moja tunaita mtaa unaitwa Kilimanjaro.
hapa ya Watanzania. Tuko tunapigia mambo hapo.
Umeona bwana?
Sawa sawa.
Kwa hiyo kuna mtaa wa Kilimanjaro ndani ya Cairo.
Mtaa Kilimanjaro pale kuna hoteli hoteli, kuna nyama choma nyama choma,
Kweli Shafi hatari. Sharaka hatari. Mpaka mitaa kule amepita na
Au mtaa tunaotengeneza sisi
kuna nyama choma nyama choma.
au sio?
Kilimanjaro Street.
Yeah.
Inatengenezwa.
Huo ni mtaa maarufu ambao Watanzania wote watakaokwenda kule watakutana pale kwa
Watakutana. Watakutana.
Kweli kabisa.
ajili ya kufanya maisha yawe mepesi.
Nafikiri kutengeza hamasa ni muhimu sana Shafi, umeelewa? Na sio tu tusikilize maneno ya Mama Samia, sio tu Tanzania bara, lakini pia visiwani. Ni hii moja.
Kwa sababu tunaenda kama Tanzania.
Tunaenda kama Tanzania, umeelewa? Watu visiwani kule Misri labda wanaendaga, labda ni sehemu ambao wanajua, wanaenda kuna pale mafuta, marashi na halikadhalika. Labda Wazanzibari kule wanaongea Kiarabu, tuweza kwenda watusaidie kule kwenye mazungumzo na masuala ya mawasiliano. Kwa hivyo tuhakikishe kwamba inatokea bara inaenda visiwani, umeelewa? Kwa hivyo ni kazi kubwa tunayo sana CMG.
Tunao kubwa na nilikuwa sikumalizia ile logistics ambayo mojawapo ya kazi tulioifanya ya nikwambia kwamba watu kuwapeleka kule. Baada ya kumaliza Wale mabwana tukaambia sisi tunaweza tukasaidia kumobilize watu huku kwetu kwa maana ya kuwasaidia logistics za kupata visa na zile zingine ambazo locally huku tunaweza tukazifanya, lakini kwa kwenu huku na nyie muweze kutusaidia kufanya hizo arrangement, kuwatafutia hoteli nzuri, kuwasafirisha watu, na bahati
Yes.
Katika affordable price.
nzuri katika affordable price na security ya watu kule, tiketi. Unajua tofauti ya mashindano haya na World Cup, tuko tunanunua tiketi hapa, lakini tiketi za kuangalia mechi za Stars haziji TFF, inabidi ufanye logistics kule kule Misri. Kwa wale mabwana wametutengenezea package ambayo ni sisi tunaona iko ni affordable, kwa maana ya package ambayo ina include tiketi ya ndege, package ambayo ina include hoteli kwa night 10, kwa sababu hiyo package imeangazia zile mechi tatu za Taifa Stars.
Hoteli.
Kuanzia tarehe 21, tarehe 23 Taifa Stars wanacheza mechi ya kwanza, 27 na tarehe 1 Julai. Kwa hiyo ni night 10.
Ndio hapo tunajua kama tunaendelea au.
Kwanzia hapo night 10, tiketi ya ndege, visa, gharama ya visa huku, insurance, traveling insurance,
Accommodation.
zile transfers, watu umetoka hapo umefika airport pale na unakuta usafiri upo, unapelekwa mpaka hotelini, kutoka hotelini kwenda kwenye mechi na kutoka kwenye mechi kurudi hotelini. Alafu kuna siku ya kwenda kufanya tourism ya Misri pale kwenye mapyramids, gharama zake zote ziko included humo ndani, na hiyo package inagharimu mtu mmoja dola 1650.
Yeah. Very affordable. Na hoteli pa kulala 10 days.
Hoteli pa kulala 10 days.
Hapo tunajitafutia chakula tu,
Na tiketi za uwanjani.
Yani hiyo tena bed and breakfast, unajitafutia lunch na dinner.
lunch, tiketi za kuingia mechi uwanjani.
Na tiketi za uwanjani
Tiketi za kuingia uwanjani humo humo ndani 650.
dola 1100. Ah, Shafi, mbona hiyo Watanzania kibao wanatoboa hapo Shafi.
1650. Hii ni return au ni kwenda alafu utajua unarudi vipi?
No, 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 no.
Return ticket.
Yani dola 1650 ukish everything humo.
Everything you
Yani unakwenda Misri unarudi Tanzania.
Mbona hiyo Nurdin anaiweza?
Ah, Shafi hiyo. Hiyo mbona Shafi hapo unataka watu wangapi Shafi?
Na bahati nzuri hapana, tiketi zipo za kutosha.
Kwa sababu tuambie usio kama una ticket chache.
Na ukisha jirejista baada hapa
Ambayo ni kama shilingi ngapi?
milioni 3,800,000.
Lakini ana mtoto yani
3,800,000.
Toto.
siku zote 10 days hizo.
Siku 10 kila kitu kuonesha uzalendo.
Ticket za ndege nini everything.
Kuonyesha uzalendo. Kwa hiyo baada hapo tutatangazia namna ya kujirejista na unajua siku zimeisha. Kwa mfano tunavyotangaza sasa hivi kwa wale ambao watakuwa tayari tutawapa utaratibu, sio? Kwa hiyo wanapoanza kujirejista maana ndo hizi logistics, wewe umesafiri sana.
Yeah.
Issue ya safari ni hatua.
Zinaanza kufanya.
Kwa hiyo unapoanza kuprocess visa,
Yes. Mapema inakusaidia sana. Yeah.
unavo confirm sasa hivi ndivyo ambavyo pia watu wanakufanyia booking ya
Yeah.
Yes. Na
Sababu hoteli anajaa huko, tickets zinajaa.
nafasi ya kulala. Na ndege inafanyiwa booking hapo hapo Inapungua.
pia bei inakuwa inapungua kusema kweli ni book ali.
Safi safi.
Asante sana, tulikuwa na Shaffi Dauda wa Shiraka, tulikuwa tunazungumza kuhusu Ndondo Cup kubwa kuliko yote, lakini pia AFCON ambayo
Nashukuru.
Sema tena, si ndio?
inakuja.
Sema tena.
Ndondo Cup 2010.
Sema tena ndio nini eh? Mimi kwa walete.
Ah, sema tena.
Sema tena ndio slogan ya mwaka huu 2019. Asante kwa kuwa nasi. Tunarudi na masuala mengine, lakini sasa hivi ndio tumemaliza. Ni Ndondo Cup sema tena, lakini pia AFCON the road to Misri kwa $1650 tu.
Rasmi leo.
Unaenda kwa siku 10 na enjoy kila kitu, unaenda kuonesha uzalendo wako kabisa na kuongeza hamasa. Unatazama kipindi cha Clouds 360. Good morning, asante sana.